Rais Uhuru Kenyatta hii leo aliwaongoza Wakenya kwenye ibada ya wafu katika uwanja wa Nyayo kutoa heshima za mwisho kwa hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Ibada hiyo iliyotoa fursa kwa wanasiasa kufungua roho na kusameheana kwa heshima, filosofia ya Nyayo, upendo, amani na umoja. Ibada ambayo ilihudhuriwa na marais saba pamoja na viongozi wakuu wa nchi za nje. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Ibada ya wafu katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi ilikuwa fursa kwa Wakenya pamoja na viongozi wakiwemo marais wa nchi za nje kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenda zake Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Rais Uhuru Kenyatta akitoa wito wa upendo, amani na umoja jinsi alivyosifiwa Moi wakati wa uongozi wake.
Fellow Kenyans, on some of the darkest days in our country's history, President Moi's resolute strength calmed the nation. There was perhaps, again, no greater evidence of this than on the 8th of August 1998, when President Moi stood on the still smoldering ruins of the U.S. Embassy, reassuring the nation that we were safe and the perpetrators of that heinous and cowardly act would be brought to justice. On that day, he did the unprecedented and drove to the scene of the attack in the company of the then luminaries of the opposition parties, and they stood together for Kenya.
We all became students of his school of leadership and politics, a school whose motto was Fuata Nyayo. His mission was siasa mbaya, maisha maya, maisha mbaya. And his vision was peace, love, and unity. And many of the leaders in Kenya today are graduates of that school, including myself.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na pia mpinzani mkuu wa mstaafu Moi wakati wa utawala wake akisema waliweka kando tofauti zao za kale.
We remember the great things that he did. For example, introducing universal primary education of our country, the free milk in school, the Nyayo, Maziwa ya Nyayo, and trying to consolidate the unity among the people of Kenya. In doing so, he also made some mistakes. I was, for example, one of the victims. But he was also forgiving, like I'm also forgiving.
Na wasemavyo kuishi kwingi ni kuona mengi. Rais wa nchi jirani ya Uganda aliwaongoza marais wa mataifa saba waliokuwa wamehudhuria ibada hiyo kutoa heshima zao za mwisho.
Vile mjuavyo, kila kijiji iko na mzee wake, na hii kijiji sasa ya East Africa tuko na mzee wetu. Ningependa kumwalika Mheshimiwa Rais wa Uganda, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni.
Uzalendo, roho ya East Africa na capacity to reconcile even when you have had some differences. I saw this myself. So therefore, when I was invited, I said I would take this opportunity to bring out those three qualities of Mzee Moi, which I saw myself.
Miongoni mwa marais wengine waliohudhuria ni pamoja na rais wa pili na watatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin Mkapa na Jakaya Mrisho Kikwete, Paul Kagame wa Rwanda, Sahle-Work Zewde wa Ethiopia, Ismail Guelleh wa Djibouti, Brahim Ghali wa Sahrawi pamoja na naibu rais wa Nigeria Yemi Osinbajo.
Na Mzee Moi alikuwa ni kiongozi shupavu sana. Alituongoza vizuri sisi mawaziri akishirikiana na marais wenzake, Rais Mkapa.
We will always remember the fundamental role that he has played in the formation of our regional organization IGAD back in 1986.
Aidha, Rais Salva Kiir wa taifa changa la Sudan Kusini alimsifu marehemu rais mstaafu Moi kwa juhudi zake kuleta amani nchini humo.
As the President of the Republic of South Sudan, South Sudan is the product of his work and will remain his legacy.
Mwili wa marehemu rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi utahifadhiwa usiku wa leo katika hifadhi ya maiti ya Lee hapa jijini Nairobi kabla ya kusafirishwa hapo kesho hadi uwanja wa ndege wa Wilson ambako jeshi la wanahewa litachukua usukani na kusafirisha mwili huo kwa ndege hadi eneo la Kabarak, kaunti ya Nakuru kwa mazishi. Jeff Kirui, KTN News.